Yes, bana, unaambiwa yule mficha uchi mpaka sasa ana familia ya watoto 7. Waenga mtajua wenyewe. Niko na Lugano Israeli, mzee wa black and white, mzee wa kubainisha kile kibaya na akisema ni kibaya, kizuri anasema ni kizuri. Bana, kutoka Algeria mpaka Tanzania tunazungumza mchezo ambao unakwenda kupigwa siku ya kesho, kesho kutwa, siku ya Ijumaa, kati ya Young Africans, I mean JS Kabylie dhidi ya Young Africans wakiwa wageni huko Algeria. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini Lugano yuko hapa kutupitisha katika utondoji huo wa taarifa za kimichezo. Kaka Lugano Israel, kwema?
Napenda sana kwa sababu huwa tunaanzaga kwa kusalimiana, ingaje tunakuwa tumeshasalimiana, kwa sababu mtazamaji lazima ajue kuna utaratibu wa kusalimiana.
Ndio. Hakika.
Lakini tuna utaratibu mzuri pia wa kusema maneno mazuri ya Mungu. Tunapoanza interview tu lazima tuwakumbushe watu kwamba uhai, hakuna bidhaa iliyo na thamani zaidi ya kushinda uhai.
Hakika.
Umeelewa? Kuna watu wana majumba, wana magari, wana mabilioni ya pesa. Sasa hivi pesa haziwasaidii. Sasa hivi wako kwenye vitanda vya watu mahututi, hawafikirii tena majumba yao. Wanafikiria tu kurudisha afya zao, waanze kuvuta hii hewa ambayo Mungu ametupa kila mmoja. Na hii hewa kama ingetokea kuna mtu angekuwa anaimiliki hii hewa, hata angekuwa na kuchaji 500 500 kila siku, hata shilingi 50 50 au shilingi moja moja, tungeishiwa nguvu. Na kama angekuwa anagawa kwa mafungu kwa mtu anayependa mwenye uwezo mkubwa, wengi angekuwa wameshakufa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa nafasi ya uhai ya kupumua bila ushuru. Na tumekuwa ni sehemu ya ndoto zetu ya kuweza kufikia kunakotaka.
Hakika.
Hata matajiri bwana, sio kaka tamaa. Wanasema usimkatie mtu tamaa. Hata matajiri unaowaona, wengi wao walitoka kuwa maskini ambao walikuwa hawavai viatu. Mungu akikupa uhai, ndoto zako zipo, kuna siku zitatimia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko hai.
So Lugano, tuanzie hapa. Mchezo kati ya JS Kabylie dhidi ya Young Africans siku ya Ijumaa, mchezo ambao ni wa kuvuta na shoka. Kabylie akiwa na alama moja baada ya kutoa sare dhidi ya Esperance de Tunis, lakini Young Africans akiwa pale na alama zake tatu mara baada ya kumchabanga goli 1-0 AS FAR Rabat katika dimba la New Amaan pale Zanzibar. Mchezo unakwenda kuwa namna gani? Tunafahamu Young Africans, mchezaji wa kukamata na kuchunga, hata kocha FAR Rabat alizungumza ni Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alikuwa ametibua mipango yake vya kutosha. Kwa JS Kabylie, Young Africans watembee na nani? Duke Abuya, wenyewe wakimuita kama koporo hivi, wamempa majina yale ya kiubabe ubabe, miongoni mwa mtu ambaye anaweza kumkamata mtu ambaye anasumbua na akatulia. Alifanya hivyo kwa Uchizi Vunga na wengine wengi. Young Africans wamzuie nani JS Kabylie ili wasipate kutembea kama ambavyo walitarajia?
Kwanza Yanga wapo kundi moja na AS FAR Rabat, wako kundi moja na Ahal, wako kundi moja na Kabylie.
Afu nimechanganya pale, ni Kabylie alipata sare dhidi ya Al Ahly.
Yes. Ndo nitaka ni kusawazishe kidogo uweze kuelewa kwamba Yanga wapo kwenye kundi gani.
Yes. Simba limeungana.
Na mchezo uliopita Ahali wameshinda magoli 4-1. Ahali wanamfunga Kabylie goli 4 kwa 1.
Moja
Yanga wakiwa Zanzibar wameshinda magoli goli 1-0.
kwa sifuri, yes.
Lakini inahesabika ni pointi 3.
Tatu.
Kwa sababu hii ni hatua ya makundi. Ingekuwa ni hatua ya mtoano, uhesabu sana hizo pointi, unahesabu tu umempasua mtu umeingia hatua nyingine.
Kwa hiyo anaongoza kwa idadi ya magoli.
Kwa hiyo Ahali sasa hivi anaongoza kwa idadi ya magoli 4. Yanga akiwa na goli 1 ana pointi 3, ni wa pili. Anayefuata ni Kabylie ambaye ana goli 1. Kwa hiyo yani yeye na FC FAR Rabat wanapishana. FAR Rabat amekuwa mkiani kwa sababu hana goli hata moja. Si umeelewa? Kwa hiyo tunapozungumzia mchezo wa Yanga na FC Kabylie ni kwamba Yanga, mimi kwa ufupi kabisa, yani sitaongea sana ili hata beki kwa maana Dickson Job, beki
Ibra Baka.
Ibra Baka, wanamuita siku hizi kamanda.
Mwenda wote hao.
Kamanda ameondoka yeye.
Sasa hivi ni kopro.
Ni nani? Ni Sergeant, ni Kopro? Saizi ni Kopro. Kopro Baka. Taarifa hii kufikie kina Shabalala, lakini kwa sababu huyo jamaa yeye anacheza nafasi ya mshambuliaji wa kati,
Na wakina Shabalala wote hao. Kwa hiyo atakuwa anapitia kati pale.
anaitwa Aime Mahurz. Sasa hii sijui Kiarabu inatamkwaje kusema ukweli.
Anaitwa
Aime Mahiruz.
Aymen Mahious.
Ehe, Ime Mahiruz unaweza kusema hivyo. Kiarabu si inatamkwaje?
Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza, kuna timu inaitwa Akbur ile ambayo alitokaga kufundisha kabla ya Yanga, kabla kocha wa Yanga
Pedro ama yupi?
Sio Pedro, nani, Romain Folz.
Romain Folz.
Unajua Romain Folz anatoka Akbur ndo akajiunga na Yanga.
Africans, yes.
Umenielewa? Sasa hiyo timu ambayo alikuwa anafundisha Romain Folz, huyu mwamba ndo katoka huko. Huyu ni mwamba ambaye kasajiliwa FC Kabylie msimu huu 2025.
Anauwasha moto hatari.
Sasa huko alikotokea ni kama atoke kwenye timu madaraja ya kati, lakini anauwasha moto sana. Si umeelewa? Aime Mahrous unaweza kasema kwamba kama Yanga watakuwa hawajamsoma vizuri, umeelewa? Kama hawajamfuatilia vizuri, huenda Yanga wakapata madhara sana kwa huyo mchezaji, kwa sababu huko alikotokea amecheza katika michezo 30, amefunga magoli 24. Si umeelewa? Tuseme michezo yote, kwenye michezo yote, sio ligi tu. Katika michezo yote ana magoli zaidi ya 20. Umeelewa? Maana yake ukimwambia huyo ambaye kafunga magoli 20 plus, maana yake ni mtu ambaye ni hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji. Umeelewa? Sasa ili Yanga waweze kufanya vizuri kwenye huo mchezo, lazima uende kwa upande wa discipline. Unajua unawezekana, ndio maana nasema timu fulani imefungwa kwa sababu ulidharau timu fulani. Yaani maana yake hawakuzifuata zile details ndogo ndogo ambazo zingewasaidia aidha kupata madhara au kwenda kuwabiti timu pinzani. Si unanisoma? Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni Yanga kuangalia wachezaji ambao ni hatari. Mimi nimemchagua mchezaji mmoja tu, Aime Mahrous, ambaye huenda Yanga kama watamchukulia kama mchezaji wa kawaida na ambaye hawajamfanyia assessment yoyote, hawajamfanyia utafiti wa kiundani, ubora wake, madhaifu yake yako wapi, inawezekana akawaadhibu, wakaanza kuyajua madhaifu mara baada ya kuadhibiwa.
Ndani ya mchezo ikawa ni hatari zaidi.
Unajua kuna msemo ambao unasema tahadhari kabla ya hatari.
Kabla ya hatari, yes.
Huyu mchezaji kimo chake ni kimo ambacho kinaweza kikasaidia mipira ya juu. Kwa hiyo inategemea atapangwa nani katika huo mchezo. Ni mchezaji ambaye kama haujawa makini anaweza kukushushia kipigo wakati wote. Kwa hiyo nimekwambia katika michezo 36 kafunga magoli 24 mashindano yote. Na hapo alikuwa anacheza timu za kawaida. Alivyojiunga na Kabylie, unajua kila mmoja anatamka vyake.
Habari, yes.
Kabylie, niende na kwako Kabylie. Kwao ni Kabari au sio? Sasa alivyojiunga tu na hiyo timu, kwanza mpaka dakika hii kwa mahesabu wanasema na magoli 5. Sawa, kwa sababu unajua kuna ile pre-season sijui na nini na nini na nini na nini na nini. Yaani ila ni mchezaji ambaye pamoja na kwamba unaweza kumdhibiti yeye, mkipeleka nguvu nyingi kwake yeye anaweza kasababisha ukapa gepu kwa mtu mwingine. Unajua kuna wachezaji ambao itabidi uwajue madhaifu yao alafu kajue jinsi ya kupambana nao. Kwa huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao endapo Yanga wakiwafanyia stadi ya kutosha watakuwa wamepunguza kitu kikubwa sana kwa timu hiyo. Unajua timu inawezekana isiwe bora, lakini kama imempata mtu bora ambaye akapata nafasi moja akakuadhibu ni hatari. Utakumbuka kuhusiana na Yanga, Simba walikutana na kwenye mchezo wa juzi na Petro Atletico de Luanda. Beni alitumia nafasi moja tu ambao walipata na ndio hiyo ilikuwa goli. Na aliangalia madhaifu ya Yanga yako wapi, ubora wake uko wapi. Akaona nikiendelea kuzoea kujitahidi kwa maana ya Simba, akaona kwamba nikiendelea ku drive mpira kusogea na mbele inawezekana nikafungiwa njia, akaupiga mpira pale pale, ikatokea reflection, goli likaingia. Si umeelewa? Lakini yeye alikuwa anajaribu kupigia kutoka mbali. Kwa hiyo ndio maana nasema kama kuna timu ambayo utaiona dhaifu lakini bado hujaisoma vizuri, ile sio dhaifu bado, ila wewe una madhaifu ya kuisoma ile timu. Inaweza kukusurprise katika kipindi ambacho hukukitarajia. Si umeelewa? Kwa hiyo unajaribu kuona, unajua kuna watu ambao wanaingia mkenge wakiangalia Kabylie, wakiiona wanaiona kama ni timu ambayo Yanga anaenda kuchukua pointi adhifu kama mazihifadhi wao, yani kama Yanga amezihifadhi wao hizo pointi. Yani unajua kama kuna pesa uliweka kwenye wallet yako, basi unaenda kuichukua kwa sababu uliweka wewe. Bila kujali kwamba ile pesa tuseme bila kujali kwamba ile timu iko bora. Hebu nikupe mfano. Kuna watu nishakuambia, nikaambia kila mmoja unayemwona mbele yako, mtu yoyote unayemwona mbele yako, haijalishi baba yako, mshikaji wako au nani yako, ukiwa na uwezo wa kutunza pesa, ukienda na akili yako kwamba kila mtu aliyeko mbele yako ni tapeli, ambaye kuna tapeli ambaye wa haki na tapeli ambaye sio wa haki, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kulinda pesa yako. Hapo ulipo wewe mwenyewe unaitamani pesa yangu, ila hujui jinsi gani ya kuitaka nikupe hiyo pesa. Unawezekana ukaniambia nauza simu hii hapa, unataka kunitapeli kiaki. Unaambia bwana 500,000 hii. Hii simu 500,000. Hii bwana 1,000,000, naenda kuuzia 1,000,000. Najaribu kuangalia wewe utaniambiaje. Yaani mimi nataka ukiniambia 1,000,000 hii hapa sinaichukua. Lakini ukiniambia 500,000, 600,000 sina kuuzia. Mama, hata mama yeye anakutapeli kihaki. Anaweza kukwambia mtoto wangu mimi naumwa huko, amwambia mwanae, hebu mdanganye mama kwamba mwambie unaumwa, wewe ndo atakutumia pesa. Anataka hilo umtumie kwa sababu ana akili yake ya kuitumia, labda vikoba vimefanya nini. Mwenzio mguu wangu umesumbua kwa hii mama anasumbuliwa, anachukua wallet bwana hii, kumbe ni staili. Kwa ndio maana nakwambiaje, mtu yoyote anaweza kuitumia njia yoyote ya kumtapeli mtu. Kwa nini nimetumia mfano? Kwenye mpira wa miguu, mtu yoyote ambaye kaingiza idadi ya wachezaji sawa kwenye uwanja, hakuna mtu anaitwa dhaifu. Kinachobakia ni historia tu kwamba yule bwana aisha kufungwa na timu fulani na wachezaji wa daraja hii, sijui yao. Hata wakiokotana watu hapa, anaweza akapiga mpira kwanza, wa pili umefika eneo la goli akaitumia nafasi nzuri akakufunga. Hata wavuvi waweza akakufunga wavuvi ukashangaa amekufungaje, lakini kwa sababu umepata nafasi ya kuliona goli lango lako. Sasa wewe inatakiwa wasome hawa watu, labda unajua hawa mpira hawaujui, hawa na pumzi hawa, kwa unatakiwa nifanyeje sasa? Manako umewastadi kwa kuwaheshimu. Ndio maana Yanga, kwa mashabiki wa Yanga wakiwaona Kabylie wanaona kama ni timu ambayo yenyewe itakuwa timu ya mwisho kwenye kundi. Sawa, imefungwa na Ahali, si ndio? Ahali wamefunga goli 4. Nani katika timu hizi hawezi kufungwa na Ahali goli 4, hata zaidi ya 4? Nani hawezi kufungwa? Yanga kupigwa na 4 na Ahali ni kitu ambayo haiwezi kuwa story. Watu watanangana tu hapa, oh nishaye kupigwaga miaka hiyo, lakini kuna watu waisha kupigwa hapa. Simba ishaye kupigwa, si ndio?
Ndio.
5.
5, yeah.
Umeelewa? Yanga akipigwa 4 haitakuwa story ya ajabu kwa sababu ya ukubwa wa ile timu. Kwa Kabylie kupigwa goli 4-1, utawasifia nao angalau wamepata hata goli moja. Kuna watu hawakupata hata goli moja. Si umeelewa? Sasa Yanga wakienda kwamba wale ndo kibonde, wataenda kukutana na Dhahama ambao tulisha kuzungumza wakati Yanga wanaenda kucheza na nani? Wanaenda kucheza na Silver Strike. Kama na kumbukumbu sahihi. Sema Kawabe, sijui kama mnakaga kumbukumbu sahihi.
Galaxy kaka.
Galaxy, yeah, Galaxy. Kama mtakuwa mnakumbuka Galaxy vizuri. Sababu Galaxy na Kawabe kama watu wa karibu karibu hivi, kwa lazima nawachanganya. Kama mtakuwa mna kumbukumbu vizuri, mshae kunioji nyie kuhusiana na Yanga kuelekea kucheza na wale
Silver Strike.
Silver Striker. Nakumbuka niliwaambia ogopa sana mtu ambaye unaenda kucheza naye, mtu ambaye yeye anakuona wewe umuoni.
Kwamba yeye Young Africans walikuwa wanaonekana
Yanga wanafuatilia na wale mashabiki na wale wachezaji. Na wengine nilikwambia pengine wengine wanatamani kuja kuichezea Yanga, wanaifuatilia. Sasa wao wanajua Pacome hatari, huyu hatari, huyu hatari, wanakustadi vizuri. Alafu nyie mnaenda gizani, amumjui mchezaji yoyote. Chizivunga watu wameenda kumfahamu baada ya kuwapasua, baada ya kusababisha dhahama pale
nyumbani kwao.
Jangwani, ndio wanaenda kufahamika kuna Vunga, si kuna nani anaitwa nani, sijui nini, kuna Joseph Sinani, wote wanafahamika baada ya kupasuka. Lakini wale ukiniambia walikuwa wafahamu Yanga utakuwa ni uongo. Kuna watu walishaanza kuwafuatilia kina Pacome muda mrefu. Kuna watu wanafahamu kina Ziki, kuna watu wanafahamu kina Jobu, kwa sababu wanafuatilia, walishaanza kuwajua madhaifu yao. Kwa Yanga inawezekana wakatoka wakaenda kucheza na Kabylie, wakachukulia kama ni timu ambayo huenda ikafungika. Lakini nikupe historia ya Kabylie. Ukizungumzia timu ambazo zimewahi kuchukua ligi ya mabingwa mara mbili, nayo ipo ndani yake. Hiyo timu unaichukuliaje?
Kubwa, lakini si kitambo.
Kuchukua ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili. Imechukua mashindano kipindi cha nyuma ilikuwa inaitwa kombe la washindi lingine, nao wamesha kuchukua.
Kombe la washindi 90 Uganda.
Wamechukua CAF, sawa, wamechukua CAF Kombe la shirikisho wamesha kuchukua. Hao huwezi kuwafananisha na Yanga kwenye value yao hasa katika rekodi. Ila katika current performance tunaweza tukasema Yanga huenda wakawa bora kuliko wale. Lakini ubora wa Yanga ambao tunafananisha ni upi? Ni kwa sababu Yanga waliingia katika siku za hivi karibuni wakiwa na Nasreddine Nabi waliingia fainali, wameingia robo fainali, si ndio?
Ni finali ama yes.
Wameishia hatua ya makundi kwa siku za hivi karibuni. Ndio kitu ambacho tunaweza kuzungumza kwa Yanga. Lakini ukizungumzia ubora wa Kabylie mpaka sasa hivi, Yanga ndio ilistahili kuwa timu ambayo iko mkiani, kama sio kwa hiki kipindi ambacho walirise kutoka kwa Nabi mpaka sasa. Yanga ndio ingekuwa kibonde cha kundi. Lakini kwa current performance Yanga inaonekana angalau inaonyesha kwamba kuna kitu wamekifanya hapa katikati. Ndio kitisho kikubwa ambacho hata timu hizo zikiona Yanga zinaogopa. Yanga siku za hivi karibuni wana wachezaji ambao ni hatari sana. Lakini Yanga hawa hawa 2016, 2016 17 walikuwa wanacheza na Ahali. Ahali ambao unawaona hapa, ambao tunaona ni tishio. Nimekwambia Ahali ni mabingwa mara 12 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwaka huo Yanga walikutana na Ahali hapa. Sawa? Yanga hapa wakapasuka chuma moja.
Chuma moja.
Wakaenda huko Misri. Yanga wakashinda goli moja.
16 14 hivi.
16 17. Umeelewa? Mwisho wa siku wakaingia kwenye hatua ya matuta. Yanga akatolewa. Ninavyozungumza golikipa akiwa Deogratus Mnishi Dida.
Munishi Dida. Ile penalty ya Banuzi ama ya nani?
Banuzi ndo alikuwa mtu wa mwisho kupiga penalty. Umeelewa? Kina kipindi hicho wapo kina nani wachezaji, sijui nisemeje, lakini Kamusoko kiungo cha chini hapo.
Shabani Skala, Kamusoko, Donald Ngoma, Asmani ili Chuji alikuwepo.
Ehe, una kumbukumbu. Hao ndo Ahali, lakini Yanga waliwasimamisha kipindi hicho wakati Yanga hawana majina. Ahali walikuja kimazoea.
Yanga naikumbuka kaka.
Ahali, yani Yanga wanawafahamu Ahali, sawa, wanajua madhaifu wako na ubora wao, ila Ahali walikuwa wanajua tunaenda kucheza na kitimu kidogo cha Tanzania. Wakafika huku kweli wakafunga goli moja. Wakafika kule mambo akawa magumu, wakaingia kwenye matuta. Pona pone pone, yani pona apone, akapona Ahali. Lakini kwenye matuta hayana mwenyewe, ndio maana akafika mpaka matuta hayakuishia sio manne, yalienda mpaka sita.
Yalienda mengi. Ndo Banuzi akapaisha nguzo ile sijui.
Banuzi akaenda kupaisha. Si umeelewa? Dida kuna zingine alizipangua.
Cheze. Yes, nakumbuka.
Si unanisoma? Kwa hiyo wale Ahali walienda huko wamefunga kitambaa, wanajua tunaenda kukutana na mtu ambaye hajui chochote. Kama ni bondia, unajua hajui hata kupiga jabu. Lakini ilichokaa kimoja pap, twende kwenye matuta. Ahali wangetoka. Bahati kilichowaokoa ni penalty. Si ndio? Sasa Yanga, kitu ambacho najaribu kuwaambia hata Yanga wenyewe wajitahidi sana kuondokana na pressure za kuiona Kabylie kama ni timu ambayo ni underdog kwenye group. Baba wale Algeria, hivyo Algeria unajua ni Waarabu eh?
Yes, of course.
Si Waarabu eh?
Pale Yanga Mzaramo kabaki mwenyewe.
Wale Waarabu wale.
Wako Waarabu watatu pale.
Intensity ya timu, soka lenye kasi liko pale na wale wanacheza kwao.
Soka lenye kasi lile.
Kumbuka Yanga walicheza na CR Belouizdad, walifungwa chuma ngapi?
Chuma tatu bila.
Chuma tatu. Umeelewa? Kuna mambo ambayo waliyakosea walivyoenda kule Yanga.
Na hata mara ya mwisho walipofika kule walipigwa chuma mbili. Kama unakumbuka na USM na MC Alger.
Sasa hebu angalia kwanza hapo kwa nani? Belouizdad. Umeelewa? Kula chuma tatu. Wakarudi huko ndo wakaanza wakaja nao kupindua meza. Lakini ukienda ugenini kuna timu ambazo zina nguvu sana zinapokuwa ugenini. Si umeelewa? Hata hawa FAR Rabat wamefungwa hapa. Inawezekana wajilaumu sana kama ambavyo wangefungwa wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Yanga wajue kwamba hawa Kabylie ambao wanaenda kucheza nao sio mchekea, wana watu wa kazi. Nao wanatamani kutop group, wamefungwa na Ahali. Kuna kitu pia wameongeza kupitia Ahali kile ambacho wamepigwa. Inawezekana wamegundua makosa yao yako sehemu gani. Sasa Yanga nimekutajia mchezaji Mahuzi. Kama Amel Mahuzi hawatamzingatia sana. Lakini pia sio huyo tu.
Kuna wachezaji wengi wanaweza kaangalia. Mimi nimemchagua mchezaji ambaye anaweza kawa ni hatari zaidi. Ana uchu, wanasema ana uchu wa kufunga. Huyu kama atapata nafasi ya kwanza Atawaua, kwa sababu najua madhaifu ya Jobu, najua madhaifu ya Baka, umeelewa?
basi kawaua.
Najua ubora wao. Sasa wao wakamjua yule watamtumiaje. Lakini pia safu yote ya backline inatakiwa ijitume kweli kusoma mikimbio yao. Unajua Waarabu ni watu ambao spidi
ipo ya kutosha.
Yanga wangefungwa igoli lao, unalikumbuka? Ule mpira wa kutengwa. Ni watu kukimbilia kwenye maeneo. Papo mpira umepita, mtu kashaupiga faster. Yaani ni haraka haraka ushangaa mpira uko kwenye nyavu. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni hicho.
Lugano, mimi nikushukuru kwa siku ya leo.
Limeisha. Ya, limeisha hilo.
Shukrani sana.
Asante.